Vijiti. Ah, mwanangu full kabisa vipi wewe? Ah, kama kawaida. Bora asubuhi asubuhi unaamka mapema sasa hivi. Ah, nataka niende pale nikafozi kitu hivi. Ah, au sio? Alafu mambo sio poa mwanangu. Hebu kidogo ile tumalizie.
Hapo.
Alafu unajua niwakilishe mwanangu. Niwakilishe kwa sababu wale washua kule wanasumbua sana wale. Kwa hiyo naweza nikaenda baadaye baadaye kidogo.
Wewe nenda ukimaliza ukienda pale tu wacheki waambie mimi niko fresh.
Hicho kitu mwanangu. No.
Unajua niliagizaga mara ya kwanza. Wakaletea kile kinapalia kwa chini. Ila mara pili kidogo.
Oh, mzee Omari wewe.
Mara pili
Kwa mzee Omari ana vitu babu. Ana vitu. Sema nini?
Na lusugua kule. Lusugua naye ni kama hii.
Eh? Hizo haipingwi mwanangu.
Odi. Odi.
Aha. Mtoto anaita asubuhi, unakuja asubuhi. Mtoto mzuri, mbona kama unalialia asubuhi? Umefukuzwa shule ni? Shida nini?
Alex, mimi nimefukuzwa nyumbani.
Nini? Umefukuzwa nyumbani? Kiasi gani mwenye ujeuri wa kumfukuza mtoto mweupe kama wewe, mtoto mzuri, unavutia, unasoma zako vizuri, una kila tatizo la class unahudhuria.
Na sababu yako, yote ni sababu yako.
Ah! Kwa sababu ya nani?
Alex, mimi na mimba yako.
Mimba yangu? Ah, sio mbaya. Mimi mimba kukupa wewe ni swala la kawaida kwa sababu tumecheza cheza michezo mingi sana. Lakini si unasoma lakini.
Hivi unajua madhara yake ya kumpa mwanafunzi mimba?
Madhara.
Unajua matokeo yake?
Niambie.
Yaani Alex, mimi nilikuwa na uwezo wa kukutaja lakini sijakutaja, najua utafungwa Alex. Alafu mimi bado nakupenda.
Kwa hiyo ukimpa mwanafunzi mimba miaka 30, ukimpa mimba. Sasa fanya kitu kimoja. Nirudishe mimba yangu. Hauwezi ukaruhusu mimi nikaenda jela wakati mimba unaweza kunirudishia. Si unirudishie mimba yangu, mambo yasiwe mengi. Wewe nirudishie mimba yangu mimi nikaweke ndani. Kwa nini niende jela wakati mimba ya kwangu nimekupa wewe?
Hivyo unajisikia unachokiongea? Mimi nakurudishaje sasa hii mimba? Nakurudishia vipi?
Sasa si ya kwangu? Ama ni wanaume wengine ndio wamekupa mimba hiyo? Hivi nikikupa hivi simu ikaleta kizaazaa nyumbani. Si simu yangu hiyo, si ndio nimekupa mimi? Nirudishie simu yangu ili isilete kizaazaa. Si nirudishie tu hivi. Mimba nimekupa mimi, mimi ndio nimekupa mimba wewe. Kwa nini wewe usinirudishie mimba yangu mimi nikaweka ndani? Kwa nini mpaka niende kufungwa wakati mimba nimekupa mimi? Nirudishie. Kwa nini mimi nikubali miaka 30? Eh?
Unajua ile sio jambo la masiara eh?
Ah, masiara nini simekupa mimba mama, nirudishie mimba yangu mimi nisiende jela. Nirudishie mimba yangu nisiende jela mimi. Nisiende jela kisa kukupa mimba, nirudishie niende nayo. Eh, shida nini? Umekuja nyumbani nirudishie nikaweke ndani. Mimba sitaki kwenda nipeleke jela. Kwani shida iko wapi? Eh? Shida iko wapi? Nirudishie mimba yangu mimi niende zangu. Tatizo iko wapi mama? Eh? Wanifanyia hivyo wewe, nirudishie mimi nimekupa mimba mwenyewe. Unatakiwa unirudishie nikaweke ndani, wewe endelee na majukumu ya shule, mara majukumu ya wazazi, majukumu ya nini. Yanatumika kule kule, unarudi nyumbani vizuri. Huna mimba.
Unajua unajizima data? Unajitoa fahamu eh?
Akili.
Sasa hii mimba mimi nawezaje kurudishia?
Kwani mimba inakaa wapi?
Kumbe unajitoa fahamu eh? Unajizima data eh? Sasa kwa taarifa yako hapa ndo nimefika na wazazi wangu nitawaambia nipo hapa, afu utajua. Kama miaka 30 ni mizuri afu utajua wewe.
Wewe mtoto huyu vipi? Yaani miaka 30? Yaani mimi nikubali miaka 30? Mtu kawaida akikupa gari, gari likileta kizaazaa katika familia unamrudishia. Mtu akikupa pikipiki unamrudishia. Mtu akikupa simu unamrudishia. Mimi nimekupa mimba, unataka nikafungwe miaka 30 sikurudishie? Eh? Usinirudishie, nirudishie mimba yangu mimi nisifungwe. Na niende jela kisa mimba wakati nimekupa kurudishia.
Allah! Allah! Allah!